Ugonjwa wa saratani ya koo ni miongoni mwa magonjwa yanayozidi kunyakua maisha ya wengi humu nchini, huku gharama ya matibabu nayo ikizidi kupanda. Tunafika katika boma lake Mzee Aduda katika eneo la Yago, Awendo, kaunti ya Migori, mzee ambaye ni mwathiriwa wa ugonjwa wa saratani ya koo. Tunapoingia, mzee huyu anakuwa bashasha hata huenda usiamini kuwa anazungumza akishikilia koo ndipo sauti yake itoke.
Kawaida unajua nguo ndio binadamu, nguo na maji.
Nguo na maji.
Unaoga, unavaa mzuri. Kama ulikuwa na kina nguo, tutakufa tutawacha.
Ni ukweli.
Sasa mi kila mara kama niko nyumbani navaa namna hii.
Unavaa vizuri. Inaonekana ukikuwa kijana ulikuwa unavaa vizuri.
Ilikuwa hatari kabisa. Ilikuwa msafi.
Ulikuwa msafi.
Tena sikuwa mtu ambaye anataka yule yako na chafu. Hapana.
Ulikuwa ni mtu ambao unataka mtu mwenye anazingatia usafi.
Usafi. Na ule uwe mtu ambao chap chap.
Mtu chap chap.
Ndio huyo.
Baada ya mazungumzo, mzee huyu anatueleza safari yake ya kukumbana na ugonjwa wa saratani ya koo.
Kama kidogo hiyo ugonjwa ikakuja, nikakaa karibu miaka moja, mwaka moja. Baadaye nikapata na huyo ugonjwa ya throat cancer.
Ugonjwa ya throat cancer.
Kama mchezo tu, nakohoa kidogo, nawasawasa, sikudhania ni tabu. Nikakaa kabisa. Bahati mzuri nikaenda kwa madaktari hata Mombasa. Iko watoto walinibeba hapa. Kama iko mtoto ya ndugu yangu ya fulani huyu Akothee alinibeba.
Mtoto ya ndugu yako.
Ukio.
Tunapoendelea na mazungumzo yetu, mzee huyu anatueleza kuwa pua zake hazifanyi kazi tangu siku hiyo.
Hii ni ugonjwa ambao nataka bibi awe karibu sana na wewe. Familia hapana, napumua mimi nakohoa na hapa, napumua na hapa, unaona hii mambo ya hapa kuna hata kusikia smell kitu ile nanuka, sisikii, hakuna kitu nitasikia ati nanuka, hapana.
Kupumua. Imeisha.
Hii soma hapa
Je, maisha yake yalibadilika kivipi tangu kuathiriwa na ugonjwa huu?
bila kufinya hapa, inarudi inatoa sauti hapa.
Hapa ndani.
Nakimeza chakula mimi nameza tu huko nyuma. Na hii kitu ya kutoa ziko hapo ni vitu ambazo ziko
Zinameza nazo chakula.
hapana, ni ya kutengeneza kama imekwama. Unaona hii mi naingiza hapa, saa ile mi nakula inazuia kuleak. Kama nataka toa maji iingie kwa kifua, alafu mi naweka hii. Hii ni ya kuoza, naweka ile sterile water, alafu naingiza kwa hii simu,
Na mwaga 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 mwaga.
namwaga ndani na toa. Na tena kuwa na marafiki, get the right people kwa ya
Ni maisha yaliyochukua mkondo mwingine ghafla bin vu, huku mzee huyu akituonyesha picha zake akitoa utumishi kwa wote kama afisa wa polisi.
because
Baada ya kupata na uwele huu na hali yote kubadilika, wanafamilia wake wanakumbatia ukurasa wake mpya wa kimaisha.
bibi yako lazima awe karibu na lazima afundishwe. Ukiwa huko hapa nyumbani under home based care, huyu mtu atafanyiwe nini?
Kweli.
Aina ya chakula, aina ya maji, kaa aina ya kinaweka sana. Kila kitu huyu mama ameandika, daktari amepea list controlling komanda. Hata yeye alikuwa na ujuzi ya kutunza mgonjwa. Jinsi unaniona mimi mgonjwa, nimejikaza tu kwa maana Mungu ako nami, but I'm sick.
Kweli.
I'm controlling my pressure kama iko, but mzuri sina. Hiyo ndio ilifanya nikafanyiwa hiyo. Mambo ya sukari sina, but I do control. Sikai naenda kupima sukari, naenda kupima.
Hata hivyo, mzee huyu anayeishi na saratani ya koo kwa miaka 7 sasa anatoa ushauri.
Wajue position ya mwili yao iko namna gani, ingawa ni pesa mingi, kwa maana Lazima ubebe kitu kama 2,000 ama 3,000, lakini pesa sio kama maisha.
Ni kweli, pesa inapatikana.
Wacha hawa watu na yule ambao nataka kabisa, nitawachia namba yangu, wengine natoka huko Siaya.
Ni jukumu la serikali sasa kuweka mikakati jinsi ya kukabili ugonjwa huu, huku familia za wasiojiweza wakikosa kumudu gharama matibabu na kutoa mwito kwa serikali kuweka vipimo katika maeneo yote nchini. Kutoka maeneo ya Yago Awendo, kaunti ya Migori, jina langu ni Wambura Elisha.
Thank you very much, young man.
Asante.
Tembelea tena tuonane.
Asante.